Na yale tutakayokuletea leo katika jarida la Umoja wa Mataifa ni kwamba wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC waendelea kumiminika nchini Burundi. Vijana watatu kati ya 10 hawana elimu katika maeneo yaliyogubikwa na vita na majanga, kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Na pia huko Uganda, serikali yapewa heko kwa kuwaenzi na kuwatunuku wakimbizi. Katika makala tunamulika jukwaa la vijana la Umoja wa Mataifa linalokunja jamvi hii leo hapa New York. Kwa hayo na mengine mengi, ungana nami Flora Nducha.
And influence your work as
Naam, sina shaka ujambo popote unapotufuatilia kupitia UN News Kiswahili YouTube channel yetu, na hili ni jarida la Umoja wa Mataifa kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Flora Nducha. Tuanze uchambuzi wetu na eneo la Maziwa Makuu. Wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wanaendelea kufungasha virago katika eneo la Kivu ya Kusini na kuingia katika nchi jirani na hasa Burundi. Kwa chini ya wiki moja, taarifa za shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR zinasema wakimbizi 10,000 wameingia Burundi. Tupate taarifa kamili na mwandishi wetu wa Maziwa Makuu Ramadhani Kibuga.
Ni eneo la bandari la mkoani Rumonge. Hapa ndipo wanapokelewa wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wanavuka ziwa Tanganyika kwa kutumia mitumbwi na maboti kuja kuchukua hifadhi katika maeneo haya ya kusini mwa Burundi. Sehemu kubwa wanafikia mkoani Rumonge na kundi lingine katika mkoa wa jirani wa Makamba, na wengi wao wanasema wanatokea maeneo ya Fizi kukimbia mapigano kati ya vikosi vya serikali na wapiganaji wa Maimai.
Tulikimbia juu ya bamaimai.
Bamaimai njo wanakimbiza watu kuno.
Huduma ya kwanza imekuwa ni shida na masaibu ya wakimbizi hao yamekuwa makubwa.
Depuis busubuhi hatujala, depuis busubuhi na watoto wanazalia njala. Watoto ni wadogo sana, tuko na watoto wa bebe wa juma moya, wa juma mbili, baridi iko mingi.
Tulikuja juzi, lakini turu ya kwanza tulilala kwenye majini, wengine wale pale wanalala kwenye barabara. Tunauzisha kitenge, tunauzisha sahani ili tupate chakula cha mtoto.
Baadhi ya Warundi wamejitolea na kuonyesha ukarimu wao kusaidia wakimbizi hao wa Kikongomani.
Sisi kama maji tunawaletea chakula, kuna wenyewe wameshazaa hata humo ndani tuliwahifadhi kwa nguo nini hivyo.
Gavana wa Rumonge Juvenal Bigirimana amekaribisha hali hiyo ya mshikamano.
Watu wa Rumonge wamejikusanya na wakaonyesha moyo wa upendo, ambapo naona kuna sana sana watu wa kutoka kwa madini mbalimbali.
Wakuu wa Burundi wameanza mipango ya kuwasaidia wakimbizi hao. Antoine Nhemako ni kutoka mamlaka ya kitaifa ya kuwapokea wakimbizi.
Hapa tunawasaidia kuhusu procedure ya kutafuta hifadhi. Hapa tunatimiza kazi tunaifanya na nguvu yote njuu madosie za haba watu tuzimalize mwa muda uchache.
Na sasa tumulike swala la elimu. Vijana watatu kati ya 10 ambao wako katika nchi zilizogubikwa na vita lakini vilevile na majanga hawajasoma, na hii ni kwa mujibu wa ripoti ya utafiti iliyotolewa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Ripoti hiyo inasema kwamba ni takribani vijana milioni 59 na wengi wanapatikana eneo la Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Tupate taarifa zaidi na Patrick Newman.
Kwa mujibu wa ripoti hiyo iliyotolewa leo, nchi za Niger, Chad, Sudan Kusini na Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR zenye historia ya kutokuwepo na utulivu na kiwango cha juu cha umaskini, idadi kubwa ya vijana wasiojua kusoma wala kuandika zikishikilia asilimia 76, 69, 68 na 64 wa umri huo. Mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Henrietta H. Fore amesema idadi hiyo ni kumbusho la athari kubwa zinazosababishwa na migogoro ya majanga kwa elimu ya watoto, mustakabali wao, utulivu, ukuaji wa uchumi na maendeleo ya jamii zao. Ameongeza kuwa kijana anayekuwa katika hali ya kutojua kusoma wala kuandika kwenye nchi zilizogubikwa na kusambaratishwa na vita au majanga huenda asiwe na fursa yoyote nzuri katika maisha yake. Uchambuzi wa ripoti hii umetokana na viwango vya kutojua kusoma wala kuandika vilivyowekwa na shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO kwa nchi 27 zilizo katika hali ya dharura kote duniani kwa sababu ya zahma mbalimbali. Ripoti pia inasema wasichana na wanawake ndio idadi kubwa ya wasiojua kusoma wala kuandika, ikiwa na asilimia 33 ikilinganishwa na asilimia 24 ya wavulana. Sasa UNICEF inahitaji takribani dola bilioni 1 kwa ajili ya programu zake za elimu kwa mwaka huu wa 2018.
Na muda si mrefu tutakuletea makala, na leo itaturudisha hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa tukimulika jukwaa la vijana la Umoja wa Mataifa mwaka 2018. Usiende mbali.
Tunaangazia majukumu manne ya Umoja wa Mataifa yaliyoanzisha chombo hicho mwaka 1948. Mosi, amani na usalama duniani. Pili, ushirikiano wa kidiplomasia baina ya nchi wanachama. Na tatu ni ushirikiano wa masuala ya kiuchumi, kisiasa na kijamii, na nne kabisa ni usaidizi wa kibinadamu.
Nitahakikisha unayapata yote haya kupitia vyombo vya habari vya kawaida, lakini pia mtandaoni.
Sasa turejee tena barani Afrika. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limetoa heko kwa serikali ya UGanda, na hii ni baada ya kamishina mkuu wa shirika hilo Filipo Grandi kuzuru eneo la UGanda na hususan kwenye eneo ambalo linahifadhi wakimbizi katika upande wa Arua. Bwana Filipo Grandi amesema UGanda ina sera nzuri ambazo zinawaenzi, kuwatunuku na kuwasaidia wakimbizi. Tupate taarifa zaidi na Joseph Msami.
Akiwa ziarani nchini UGanda, Kamishna Filipo Grandi akizungumza na waandishi wa habari amesema UGanda ni nchi pekee barani Afrika na hata duniani iliyo na sera nzuri zisizobagua wakimbizi na ni nchi pekee iliyotoa hifadhi kwa zaidi ya wakimbizi milioni 1.4.
I want to thank Uganda, the government, the local government, and the Ugandan people, especially the local communities, for continuing to host refugees.
Napenda kuchukua fursa hii kushukuru serikali ya UGanda na sana sana wananchi wa eneo hili kwa kuendelea kuwapokea wakimbizi. UGanda inapokea zaidi ya wakimbizi 500 kwa siku, wengi wakitoka Sudani Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na wengi wanakuja UGanda kwa sababu ya sera nzuri na mapokezi mazuri ya serikali ya UGanda.
There are almost five, and in most cases also eventually to receive a piece of land and to have access to services and livelihoods.
Kwa sasa kambi za Imvepi na Rino zilizopo katika wilaya ya Arua kuna takribani ya wakimbizi 245,000, wengi wao wakitoka Sudan Kusini na kupewa hifadhi na ardhi kwa ajili ya kilimo na shughuli nyingine za maendeleo. Aidha, Bwana Grandi ametoa wito kwa serikali ya UGanda kuendelea na sera hiyo ambayo huleta maendeleo katika sekta ya kilimo, miundombinu na pia ajira kwa wenyeji. Katika ziara yake, mkuu huyu wa UNHCR alikutana na waziri mkuu wa UGanda Ruhakana Rugunda na kutoa shukrani kwa niaba ya Umoja wa Mataifa na kuahidi ushirikiano zaidi baina ya UNHCR na serikali ya UGanda katika kutafuta mwafaka wa swala la huduma kwa wakimbizi katika eneo la Maziwa Makuu.
Kama nilivyokuahidi, basi umewadia sasa wasaa wa makala. Tunarejea hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, na juma hili kumekuwepo na jukwaa la vijana lililoanza tangu jana na leo linakunja jamvi. Miongoni mwa washiriki ni kijana Paschal Masalu kutoka nchini Tanzania. Yeye ni afisa mtendaji wa ElimikaWikiendi kutoka nchini humo. Amefunga safari mpaka hapa kuja kushiriki kwenye jukwaa hili. Nimeketi naye na kumuuliza, Paskali, ujumbe gani wa vijana uliotoa Tanzania kuwasilisha kwenye jukwaa hili?
Vitu viwili vikubwa ambavyo nimeviona na ambavyo tumeweza kushirikishana hapa kama vijana. Cha kwanza kabisa ni swala zima la ajira, na kitu kingine cha pili ni swala zima ya uwakilishwaji. Vijana wanawasilishwa vipi maoni yao, vijana wanawasilisha vipi mitazamo yao katika nyanja mbalimbali, ikiwemo masuala ya kiserikali, kwenye masuala ya sera, masuala ya utungwaji wa sheria na vitu vyote ambavyo vinahusu maendeleo ya jamii.
Unatoka Tanzania, kwa upande wa Tanzania unakotoka, unafikiri vijana wana fursa hiyo, wana jukwaa la kutosha kushirikishwa na maoni yao kusikilizwa?
Ukisema jukwaa kunakuwa na vitu viwili ambavyo mimi vinaniingilia. Cha kwanza kabisa mimi kama mimi na jukwaa ambao ndio hilo Elimika ambao vijana wanatumia pia kufikisha maoni sehemu mbalimbali, lakini niseme kwa upande wa serikali, serikali imepiga hatua sana katika kuhakikisha vijana wanakuwa na wawakilishi. Kwa sasa hadi tuna mawaziri ambao ni vijana wanawakilisha katika sekta mbalimbali, lakini pia taratibu mbalimbali za chaguzi zinalenga na uwakilishaji wa vijana, lakini bado changamoto tunayo kwa upande wa bara, kwa sababu wenzetu upande wa Zanzibar, Tanzania visiwani, wao wameweza kuanzisha baraza la wawakilishi la vijana, kitu ambacho sisi upande mwingine wa Tanzania bara bado haijaweza kuanzishwa. Lakini ndio jambo ambalo hata leo tulikuwa tunalizungumza kwenye mkutano kwamba namna gani serikali katika nchi tofauti tofauti zinaweka mabaraza maalum ya vijana ili kuweza kufikisha maoni katika nyanja mbalimbali za kiserikali.
Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni vyema kwa nchi kama Tanzania kuwa na baraza maalum la vijana hasa upande wa bara.
Ni kweli ni wazo jema sana na itasaidia kufikisha mambo mengi sana, kwa sababu nimeona watu kama Belgium wamesema hapa, watu kama Denmark wamesema, Namna ambavyo wao wanawaachia vijana kufanya na pia wanawaachia vijana wawe kama nyenzo ya kushauriwa nao, kwamba vijana wanakaa pembeni wanajadili sera, alafu wanamuita waziri husika, anasikiliza na kuchukua maoni, alafu anaenda kwa ajili ya kuyatendea kazi.
Sasa nini ambacho unataraji kukibeba kwenye hili jukwaa kukirudisha nyumbani?
Ni vingi sana, ni vingi sana. Kwanza kabisa kama nilivyosema mwanzo, swala la ajira na swala zima la uwakilishwaji wa vijana. Haya mawili makubwa, kwa sababu nilikuja nayo kama kilio cha vijana wenzangu, naondoka na majibu yake. Na tayari hadi sasa kwa siku hii tu ya kwanza nishapata mambo mengi tu ya kuwashirikisha vijana, lakini ipo mambo mengi ya kushirikisha na naamini tukirudi nyumbani vijana wenzetu na jamii kwa ujumla kwa kweli watanufaika sana, na natazamia, nina hamu sana na shauku ya kwenda kuwashirikisha.
Asante sana Paschal Masalu, na usikose kujiunga nasi tena juma ijalo katika sehemu ya pili ya mahojiano yetu ambapo atazungumzia ElimikaWikiendi ni nini na inafaidisha vipi wananchi na hususan vijana nchini humo. Basi makala hii inatukunjia jamvi la jarida siku hii ya leo, na kusitembelea wavuti wetu radio.un.org/sw upate taarifa mbalimbali, lakini pia utajifunza Kiswahili. Na kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, sina la ziada. Tukutane tena kesho kwenye jarida lingine la Umoja wa Mataifa. Mimi ni Flora Nducha, asante.